Basi kutokana na hilo swala la kujiuzulu, ndipo wakazi wa kaunti ya Kisii waliweza kuzungumza na wanahabari Fred wetu ama mwanahabari wetu Fred Muturi kuhusu kujiuzulu kwake, na hivyo basi tunasikiza sauti za Wakenya kutoka kaunti ya Kisii.
Fanya vizuri sababu hakuwa anataka damu imwage kwa mkono yake, sababu yeye ni mtu wa Mungu, ameokoka, ndio maana amejiuzulu. Na huyu msichana mwenye ameenda ng'ambo, na tunaomba aendelee kutoa mambo ingine yenye inaongelewa huko ndani yenye hatujajua sisi wa Kenya, sababu sisi hatujui kitu yoyote. Namba ya tatu, huyu Matiang'i ameleta shida. Jana tulikuwa tunafanya kazi yetu hapa town. Kidogo tu hivi tuko na maandamano yetu ya amani, alafu tunapata matiagazi, ndio hiyo pikipiki tumerusha chini, imepasuka mavioo, mataa imepasuka, ma indicators. Sasa mwenyewe naye ameanza migogoro, nimefutwa kazi jana, nimepewa pikipiki nyingine mzee leo. Sasa mwenyewe amenifuta ile nilikuwa naweza mpya.